Ndiye mwenye mtoto wake huyu. Ndiye mwenye mtoto wake.
Si ndio jamani? Saomba tusiwaache hii familia zilizopata shida. Twendeni tukakae kwenye nyumba zao, hasa vijana na mwenyekiti wa kijiji yuko hapo. Mwenyekiti? Ah, wako Soni. Mtendaji? Mwenyekiti wa kitongoji?
Ndio maana na sisi tumefika hapa wazi. Kwanza mimi nachukua nafasi hii kuwapa pole kwa tukio lililotokea. Poleni sana. Lakini na sisi tumeguswa, ndio maana tumekuja. Tusingeguswa tusingekuja. Tena tumekuja kwa haraka. Tumetokea Lushoto, wala hatukuwa Soni. Kwa hiyo ninachoomba na sisi mtuelewe kwamba na sisi hili tatizo limefanyaje? Ndio maana tumefanyaje? Sasa kwenye msafara huu, kwanza mimi nijitambulishe. Mimi naitwa Omari Mshangama, ndo OCD wilaya ya Lushoto. Lakini kwenye msafara huu, wakati tunapata taarifa hii, nilikuwa na mkuu wa wilaya ofisini. Kuna kazi tulikuwa tunafanya. Sasa baada ya kupata taarifa hii, zile kazi tukaziacha. Tulikuwa na wananchi kama nyie tunawahudumia, tukaona sasa hili ni kubwa zaidi. Sasa ninaomba kwa sababu tumekuja, mtusikilize. Mmenielewa? Kwa hiyo tuko na mheshimiwa mkuu wa wilaya anataka kuzungumza machache kuhusiana na hii. Tumeona si vyema tuje hapa alafu tuondoke tu. Angalau azungumze maneno mawili matatu na kwamba kitu gani sasa tunataka kukifanya sasa hivi, na nyie mbaki mkiwa mnajua kwamba kitu gani kinafanyika. Mmenielewa?
Niliposema OCD, na mimi niungane na ninyi kutoa pole kwa tukio ambalo limetokea ambalo sio la kawaida. Mpaka sasa hivi hatuelewi nini kilikuwa kinafanyika hapa. Mwalimu mkuu tumeshamkamata na fundi tumeshamkamata na baadhi ya walimu watatu tumewakamata. Tunataka tuwasikilize, waandike maelezo, alafu tutatoa taarifa sahihi. Mpaka sasa taarifa ya awali ni kwamba wamekufa watoto wawili na mmoja ni majeruhi. Sasa kuliko kukaa hapa kwenye haya matofali, ni bora tukahangaika na huyo ambaye amejeruhiwa, hata ikibidi kumpeleka hospitali ya juu kuliko kupoteza muda hapa. Ombi langu kwa sasa tuwe watulivu, kwa sababu tumekuja hapa hatujamkuta mtu yote, hakuna mtu ametupa maelezo sahihi. Kwa hata cha kuongea ile ambayo imenyooka kuhusu tukio hili sielewi. Ila kwa haraka ni kwamba shule hii iliingiziwa shilingi milioni 100 kwa ajili ya kujenga madarasa mapya. Taarifa wale wanasema tangu wiki iliyopita walikuwa wameondoa ile paa. Ilichokuwa baki ni kuondoa ukuta. Sasa sielewi walikuwa wanaondoa watoto, ni huyo fundi au nini. Sasa ili hiyo taarifa tuweze kuipata vizuri, kwa vile fundi tumemkamata, na mwalimu mkuu tumemkamata na walimu wengine watatu wako Soni, tunataka tuchukue maelezo yao. Na kama kuna mtu ana taarifa yoyote ambayo yuko hapa, masaidi wetu wako pale, tuchukue maelezo ya mtu wale walioenda kuokoa. Kuna wazee vijana mliowahi hapa kuokoa, ukaeleza hata kile ulichokiona. Kwa hiyo sasa hivi hatua ile inayobaki sasa, tuondoke hapa, twendeni tukakae kwenye kilio. Nyumba hizo ni mbili, sijui ziko wapi, tutakuja kuzijua baadaye. Ngoja tukahangaike na huyo mgonjwa, tuhangaike na huyo mwalimu mkuu. Nataka niwahakikishie kama jambo hili ni uzembe wa mtu, hatutaangalia sura ya mtu hata kama ana cheo gani, kwa sababu una milioni 100. Kwa nini kama ametumia watoto? Ni ajabu sana. Milioni 100 unayo ya serikali, alafu na bana hela badala kuweka mafundi au hata mwenyekiti wa kijiji yuko, si hata ingeitwa nani Saragambo wana kijiji kuvunja eh?
Tena chapo tu.
Hii kazi ilikuwa dakika moja tu. Kwa hiyo ngoja tutashughulika naye tupate maelezo, na kama kuna mtu yoyote ana taarifa, kwa sababu hata watoto hawapo.
Kwa hiyo ngoja tukawahoji watoto, tuwahoji na wao walimu wengine, na mwalimu mkuu tumeshamkamata yuko, hatuna mtu tutamwachia. Na huyo fundi alipewa majukumu na yeye tumemkamata. Kwa hiyo ngoja tukawashughulikie. Kama mnawajua hizi familia ambazo watoto wamepotea, naomba tukakae pale tukawafariji. Sisi tunaenda na huyu angalau tumtulize kidogo apate hata dripu, maana naona kama mpaka sasa hivi kwanza hajaelewa.
Unaitwa Christian Joseph Kika, ni diwani wa kata ya Mbuzi, lakini niko hapa Soni kumwakilisha mheshimiwa diwani wa kata hii aliyekwenda kwenye msiba. Tumepata taarifa hizi za tukio hili kwamba watoto wameangukiwa na ukuta wakiwa shuleni na wawili wamefariki na mmoja ni majeruhi. Na hapa tuko katika shughuli ya kuwasindikiza watoto hawa wakipelekwa Lushoto, hawa maiti, lakini na huyu majeruhi akipelekwa hospitali ya wilaya ya Lushoto. Tukio hili limewashtua sana wananchi kwa sababu ni jambo la ghafla ambalo hakuna aliyelitegemea, lakini basi tuseme ni ajali. Mungu akazilaze mahali pema roho za watoto hawa, amen.
Nilisikia tu kitu kitaanguka ati nikasema kwamba labda ni nini? Ni mti umeangukia nyumba au kitu chochote. Kufika hapa nikakuta ni tukio, kuna watoto wawili wamefariki. Nimekuta mtoto pale anatolewa.
Daktari Bentina Victor, mganga mfawidhi wa kituo cha afya Soni. Leo siku ya tarehe 2 mwezi wa 5 mnamo majira ya saa 8:30 kuelekea saa 9 tumepokea miili miwili hapa kituoni ya wanafunzi wa kutoka shule ya msingi Shashui ambao walipata ajali ya kuangukiwa na ukuta. Lakini pia baadaye akawa ameletwa mmoja ambaye ni majeruhi ambaye amepata majeraha sehemu zingine za mwili, lakini sana ameumia kidogo kwenye sehemu ya mguu. Miili hiyo baadaye imetambulika na wazazi wa watoto, mmoja akiwa na umri wa miaka 10 na mwingine ambaye anasoma darasa la 4 na mwingine miaka 9 ambaye ni darasa la 3. Kwa hiyo taratibu zingine zimefanyika na baadaye kupelekwa katika hospitali ya wilaya ya Lushoto. Lakini pia majeruhi tumempeleka katika hospitali ya Lushoto kwa ajili ya kupata picha za x-ray na matibabu zaidi.
Niseme tu kwamba tumeumia sana na serikali iko pamoja na nyinyi, na tulikuwa na mheshimiwa mkuu wa wilaya pale shuleni, tumeona tukio lilivyokuwepo na ameagiza, kwa sababu hapa kituo cha afya Soni hakuna mochwari. Hii miili itaondoka sasa hivi kwenda hospitali ya wilaya ya Lushoto, lakini pia na yule kijana majeruhi tunaondoka naye kwenda Lushoto kwa ajili ya matibabu zaidi. Kwa hiyo niseme tu kwamba nitoe pole kwa wafiwa na wananchi ambao wako hapa na wa kijiji cha Shashui. Msiba huu ni wetu wote, serikali imeguswa na itashiriki nanyi bega kwa bega mpaka kuwasili hawa hii miili yetu. Kwa hiyo niombe tu sasa tupate nafasi tuitoe miili kwa ajili ya kupakizwa kwenye gari na huyu majeruhi apakizwe kwenye gari.
Salehe Omari Mdoe. Nakaa kijiji cha Shashui, kitongoji cha Mwao, ni katibu wa kitongoji. Hapa ilikuwa jana tarehe 1 mwezi ilikuwa jana tarehe 1 mwezi wa 5 2023. Walimu nani hii bati juu, waliezua bati juu, alafu leo ikabidi watoto wale watoe nani hii ukuta ule ili watoe matofali na nini, lakini hiyo kazi ilikuwa ni kazi ya wazazi. Kesho Jumatano wafanye kazi hiyo. Walimu wamechukua jukumu ambalo sio la kwao. Limetokea tukio hili, sisi kama wazazi tulikuwa mashambani huko, ndio maana tumekuja na hasira hapa kwa ajili kazi wale walimu waliofanya sio ya kwao.
Naitwa Mariamu Ramadhani kutoka Shashui. Walimu hapo sahihi kutuma wanafunzi wabomoe shule. Walimu wanatakiwa watafute mafundi ndio wabomoe wafanye kazi yao.